Kipindi chetu cha Kiswahili. Leo somo letu likiwa ni kuhusu vishazi. Somo letu la leo ni kuhusu vishazi. Kwa kimombo vishazi huwa tunaviita clauses. Kwa kimombo vishazi huwa tunaviita clauses. Hivyo basi, kabla ya kueleza maana ya vishazi katika somo letu la leo, ningependa kwanza tuweze kujifahamisha na maana ya sentensi katika somo la Kiswahili, kwa sababu kishazi huweza kujitokeza katika sentensi. Sentensi basi ni nini? Sentensi ni utungo unaojisimamia kimaana na kisarufi. Sentensi ni utungo unaojisimamia kimaana na kisarufi. Kwa kawaida sentensi ya Kiswahili huwa na muundo wa kiima na kiarifu. Vilevile sentensi ya Kiswahili huweza kuainishwa, tunaweza kuiainisha kiuamilifu wake na vilevile kimuundo. Tunapoainisha sentensi ya Kiswahili kimuundo, basi kwa upande ule wa muundo wa sentensi ndipo tunapopatana na vishazi. Hivyo basi, maana ya kishazi ni nini hasa? Kishazi ni neno au kifungu cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu. Kishazi ni neno au kifungu cha maneno ambacho kina muundo wa kiima na kiarifu. Vilevile tunaweza kusema kwamba kishazi huwa ni utungo ambao huwa na kitenzi ndani yake. Kile kitenzi katika kishazi kinaweza kuwa kimejisimamia na kujikamilisha kimaana au kikawa hakiwezi kujikamilisha kimaana. Hivyo basi, ningependa kwanza tuangazie huu muundo wa kiima na kiarifu katika kishazi hasa ni upi. Tutapata mfano katika sentensi. Mama alipofika nyumbani aliniletea zawadi. Katika sentensi hii, tutakapokuwa tukiainisha vishazi tutaona kwamba kuna aina mbili kuu za vishazi ambavyo ni kishazi huru na kishazi tegemezi. Sentensi hii tunaweza kuainisha vishazi na tukapata kishazi tegemezi. Ule muundo wa kiima na kiarifu, kutokana na ule muundo kwamba kishazi kina kiima na kiarifu, tunaweza kuainisha vishazi viwili hapa. Cha kwanza ambacho ni mama alipofika nyumbani. Cha pili, mama aliniletea zawadi. Hapa hiki kishazi chetu hapa, hiki tutakuja kuona kwamba hiki ni kishazi huru, lakini kiima chake katika hii sentensi ni mama. Kiima cha alipofika nyumbani vile vile ni mama. Hivyo tukiwa na mama alipofika nyumbani, hiki ni kishazi ambacho kina kiima mama, kisha tuna kiarifu. Vile vile hapa tuna kiima ambacho ni mama, kisha tuna Kiarifu kwa upande huu mwingine. Hivyo basi tumesema kwamba kishazi ni neno au kifungu cha maneno chenye muundo wa kiima na kiarifu. Na vile vile ndani ya kishazi samahani, tunaangazia neno kuu hapo ambalo ni kitenzi. Haya basi, tunaweza kuainisha vishazi. Tunaweza kuainisha vishazi kwa njia mbili kuu. Ya kwanza, kishazi huru. Pili ni kishazi tegemezi. Tulisema kwamba vishazi kwa kimombo tunaviita clauses. Kwa hivyo tunaposema kishazi huru kwa kimombo tunaweza kukiita independent or the main clause. Na kishazi tegemezi kwa upande ule mwingine tunakiita dependent. The dependent or the subordinate clause. Kwa hivyo tutaangazia kila aina ya kishazi hapa, maana yake, vile vile tuweze kuangazia mifano tofauti ya kishazi huru na mifano tofauti ya kishazi tegemezi. Kwa hivyo tutaanza kwa kishazi huru. Maana ya kishazi huru, hiki ni kishazi kinachojitegemea na kutoa maana kamili hata kikitengwa na maneno mengine katika sentensi. Ni kishazi kinachojitegemea Ni kishazi kinachojitegemea na kutoa maana kamili hata kikitengwa na maneno mengine katika sentensi. Hivyo basi, kitenzi huru hata ukitenga kishazi huru hata ukikitenga na maneno mengine katika sentensi, maana yake itasalia vile vile bila kubadilisha maana ya sentensi, na bado kishazi hicho kitaweza kuleta mantiki katika sentensi. Tunaweza kuangazia mifano michache ya kishazi huru. Kwa mfano, wanafunzi walisoma kwa bidii na kupita mtihani. Wanafunzi walisoma kwa bidii na kupita mtihani. Kumbuka kwamba katika kishazi tumesema kwamba tunaangazia kitenzi. Lazima pawepo na kitenzi ambacho sasa tutaangazia kama kile kitenzi kinatupa maana kamili katika hiyo sentensi ama hakikamilishi maana katika hiyo sentensi. Wanafunzi walisoma kwa bidii na kupita mtihani. Hapa tunaweza kubainisha aina mbili za vishazi. Cha kwanza ni wanafunzi walisoma kwa bidii. Hiki ndicho kishazi huru. Kisha Na kupita mtihani. Hiki ni kishazi chetu tegemezi. Tutakapoangazia maana ya kishazi tegemezi, tutaona kwamba kishazi tegemezi hakiwezi kujisimamia na kujikamilisha kimaana bila kuambatana na maneno mengine ama vifungu vingine katika sentensi. Hivyo kishazi chetu huru hapa, kwanza tunaona kwamba pana kitenzi elekezi. Kisha wanafunzi walisoma kwa bidii. Sentensi hii hata ikikamilikia hapa kwamba tuwe tumetia kituo chetu hapo, sentensi hiyo itakuwa na maana kamili hata tukiondoa hiki kipande cha na kupita mtihani. Tukiondoa hicho kipande, sentensi yetu hadi hapa, hicho kishazi kitakuwa kimeleta maana kamili. Mfano mwingine katika sentensi, Saka anacheza soka kama babake. Saka anacheza soka kama babake. Hapa kishazi huru chetu ni kipi? Saka anacheza soka. Hiki ndicho kishazi huru. Kisha kama babake. Haya maneno hata tukiyaondoa katika hii sentensi, tubaki na Saka anacheza soka, basi tutakuwa na maana kamili katika hii sentensi hata tukiondoa yale maneno mengine. Hivyo basi kishazi huru tumesema ni kishazi kinachojitegemea na kutoa maana kamili hata kikitengwa na maneno mengine katika sentensi, na tumeweza tumeweza kutambua mifano miwili ya kishazi huru katika sentensi. Tutaelekea kwa aina nyingine ya kishazi ambacho ni kishazi tegemezi. Tumesema kwamba kishazi tegemezi kwa kimombo tunakiita dependent clauses. Kwa sababu ipi? Kuna ile hali ya utegemezi. Maana ya kishazi tegemezi ni kwamba ni kishazi ambacho hakiwezi kujisimamia na kutoa maana kamili kinapotengwa na maneno mengine katika sentensi. Ni kishazi ambacho hakiwezi kujisimamia na kutoa maana kamili, hakiwezi kujisimamia na kutoa maana kamili kinapotengwa na maneno mengine. Kinapotengwa na maneno mengine katika sentensi. Kumaanisha kwamba hiki kishazi lazima kiweze kuambatana ama kuandamana na maneno mengine katika sentensi ili kiweze kuleta maana. Huwa tunakiita kishazi tegemezi ama kijalizi. Vile vile huwa twaweza kukiita kijalizi. Tutaangazia mifano michache ya kishazi tegemezi.
Na tunaposema kwamba hakiwezi kujisimamia, ni kumaanisha kwamba kinaweza kuondolewa na maana ya ile sentensi ikasalia bila kupotosha maana yake. Kwa mfano, tukiangazia mfano ule ule wetu kwamba tuangazie mfano, kwa sababu ya uzembe wake amefutwa kazi. Kwa sababu ya kuzembea kwake, tutumie kuzembea. Kwa sababu ya kuzembea kwake amefutwa kazi. Kishazi tegemezi chetu hapa ni kipi? Kwa sababu ya kuzembea kwake. Hiki ndicho kishazi tegemezi. Tukija hapa tuweze kuwa na hiki kishazi peke yake, kwa sababu ya kuzembea kwake, utaachwa na maswali mengi sana. Kwa sababu ya kuzembea kwake amefanya nini? Nani? Kwa hivyo hakileti maana kamili katika sentensi bila kuambatana na maneno mengine. Kikiwa peke yake bila haya maneno amefutwa kazi, hakitaleta mantiki ama maana kamili katika hiyo sentensi. Ili kiweze kuleta maana kamili katika hiyo sentensi, basi lazima hiki kishazi chetu tegemezi kiambatane na maneno mengine kama vile amefutwa kazi. Vile vile, licha ya kwamba kishazi tegemezi hakina maana kamili, kishazi hiki, samahani, tunaweza kuwa na vishazi tegemezi viwili vinavyotegemeana ili kukamilishana kimaana. Vishazi tegemezi viwili vinavyokamilishana kimaana. Kwa mfano, tutafuta upande huu. Kama wangejengewa nyumba wangefurahi sana. Kama wangejengewa nyumba wangefurahi sana. Sentensi hii ina vishazi tegemezi viwili. Cha kwanza ni kama wangejengewa nyumba na cha pili ni wangefurahi sana. Sehemu yetu ya pili katika somo hili tutaweza kuangazia ni vipi unaweza kutambua vile vishazi tegemezi katika sentensi. Hivi kwamba ukipatana na sentensi kama hii unaelewa kwamba ina vishazi tegemezi viwili. Hivyo basi hapa tuna kishazi tegemezi, pande huu mwingine tuna kishazi tegemezi cha pili. Tumesema kwamba kishazi tegemezi hakiwezi kujisimamia na kujikamilisha kimaana bila kuambatana na maneno mengine katika sentensi. Hata hivyo tunasema kwamba kama vimejitokeza vikiwa viwili katika sentensi vinakamilishana kimaana. Vipi kama wangejengewa nyumba? Tukiacha hiki kishazi tegemezi tuachie sentensi yetu hapo. Kama wangejengewa nyumba hakitakuwa na maana kamili katika hiyo sentensi. Tukija hapa upande huu mwingine wa kishazi tegemezi cha pili, Wangefurahi sana. Utajiuliza maswali mengi sana, akina nani? Kwa nini? Kwa hivyo pia hatupati maana kamili ya hii sentensi kutokana na kishazi tegemezi cha pili. Lakini tukiunganisha hivi vishazi tegemezi viwili viunde ile sentensi, kama wangejengewa nyumba wangefurahi sana, vimeweza kukamilishana kimaana ama kutegemeana ili vikakamilishana kimaana. Tuelekee kwa sehemu ile nyingine sasa, ambayo ni jinsi ya kutambua vishazi tegemezi katika tungo. Namna ya kutambua vishazi tegemezi. Kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza kutumia ili kutambua ama kuweza kung'amua kishazi tegemezi katika tungo. Njia ya kwanza ni wakati kuna matumizi ya virejeshi o na amba. Mahali ambapo tunapata hivi virejeshi o na amba, tunaelekezwa kwamba pale pana kishazi tegemezi. Matumizi ya o na amba hutupa vishazi vitegemezi virejeshi. Vishazi vitegemezi virejeshi. Kwa mfano katika sentensi, matunda yaliyoiva yataliwa. Kisha tunaweza kuwa na sentensi ya pili, mtoto ambaye anacheza ni wa Maria. Mtoto ambaye anacheza ni wa Maria. Tukiangazia hizi sentensi mbili tunapata kwamba hapa tuna o rejeshi, kisha tuna matumizi ya amba. Tumesema kwamba virejeshi o na amba vinatuelekeza kwamba pale pana kishazi tegemezi. Hivyo basi kishazi tegemezi chetu hapa ni kipi? Yaliyoiva. Hiki ndicho kishazi tegemezi. Upande huu mwingine, ambaye anacheza, hiki ni kishazi tegemezi. Kutokana na yale matumizi ya amba katika hii sentensi na hapa kutokana na matumizi ya o rejeshi. Njia ya pili ya kuweza kutambua vishazi tegemezi ni matumizi ya kiambishi cha wakati po. Matumizi ya kiambishi cha wakati po. Tukumbuke kwamba po yaweza kutumika kama kiambishi cha wakati na vilevile yaweza kutumika kama kiambishi cha mahali. Kwa hivyo matumizi ya kiambishi cha wakati po, vilevile tunaweza kuwa na vihusishi vya wakati, vihusishi vya wakati. Kwa mfano, Paka au hadi. Kihusishi kingine ni tangu, baada ya, kabla ya. Tukipatana na hivi vihusishi vya wakati katika utungo vinatupa vishazi tegemezi vya wakati. Mfano katika sentensi: alinunua televisheni alipolipwa mshahara wake. Alinunua televisheni alipolipwa mshahara wake. Kiambishi cha wakati hapa po kimejitokeza. Kiambishi cha wakati po kimeweza kujitokeza. Hivyo basi inakuelekeza wewe kama mwanafunzi kwamba pale pana kishazi tegemezi ambacho ni kipi? Alipolipwa mshahara wake. Hiki ndicho kishazi tegemezi. Na kumbuka kwamba tumesema hakiwezi kujisimamia kimaana. Katika hali hii kimekamilishwa kimaana na alinunua televisheni, ambacho sasa hiki ni kishazi huru. Pande ule mwingine alipolipwa mshahara wake ni kishazi tegemezi. Mfano mwingine, tangu mjomba aende ng'ambo hajatutembelea. Tangu mjomba aende ng'ambo hajatutembelea. Tangu mjomba aende ng'ambo hajatutembelea. Tumesema kwamba hapa tunaelekezwa na vile vihusishi vya wakati ama kiambishi cha wakati po. Katika hali hii tuna kihusishi cha wakati. Hivyo basi tangu mjomba aende ng'ambo, hiki ndicho kishazi tegemezi. Hicho ndicho kishazi chetu tegemezi. Haya, twende kwa njia nyingine ya kutambua vishazi tegemezi, ambapo tuna matumizi ya viambishi ka na na vya kuonyesha matokeo ya kitendo cha kwanza. Hiyo ni njia ya tatu ama namna ya tatu ya kutambua kishazi tegemezi. Matumizi ya viambishi ka na na. Na nimesema kwamba hivi viambishi vinaonyesha matokeo ya kitendo cha kwanza. Vinaonyesha matokeo ya kitendo cha kwanza. Kwa mfano, nilimshinda akasalimu amri. Nilimshinda akasalimu amri. Tunaelekezwa hapa na hiki kiambishi akasalimu katika neno akasalimu. Hivyo basi kishazi tegemezi chetu ni kipi? Ni akasalimu amri. Akasalimu amri ndicho kishazi tegemezi katika hiyo sentensi. Lakini kumbuka kwamba nitakukumbusha kwamba kishazi hiki kikijitokeza peke yake hakina maana, ndio maana tunakiita kishazi tegemezi. Lakini kimeweza kukamilishwa kimaana katika ile sentensi na neno hili nilimshinda. Mfano mwingine, Sabina alisoma kwa bidii na kupita mtihani wake. Sabina alisoma kwa bidii na kupita mtihani wake. Tunaelekezwa na kiambishi na ili kuweza kutambua kishazi tegemezi. Vile vile lazima kile kishazi tegemezi tunadondoa kiwe ni kwamba hakileti maana kamili katika hiyo sentensi. Hivyo basi, Sabina alisoma kwa bidii na kupita mtihani wake. Hapa hiki ndicho kishazi tegemezi ambacho sasa tukiangazia sentensi hii ama tukiweza kuiainisha tunaweza kuwa na vishazi viwili. Sabina alisoma kwa bidii. Sabina alisoma kwa bidii. Hadi hapa tunaweza kusema kwamba hiki ni kishazi huru ambacho sasa kinakamilisha maana katika kishazi cha pili na kupita mtihani wake. Na tumeweza kutambulisha ama kukitambua kishazi tegemezi kwa kuzingatia kiambishi na. Vile vile tumesema kwamba kinaonyesha matokeo ya kitendo, samahani, kiambishi ka na na vinaonyesha matokeo ya kitendo cha kwanza. Hapa kitenzi chetu cha kwanza hapa ni alisoma. Kwa hivyo matokeo ya kusoma kwa Sabina yamesababisha nini? Kupita mtihani wake. Nilimshinda akasalimu amri. Kusalimu amri kumetokana na nini? Na kushindwa. Aliposhindwa ndipo aliposalimu amri. Ndivyo tunasema kwamba hivi vishazi vinavyotokana na kiambishi ka na na tunaviita vishazi vitegemezi vya matokeo. Vishazi vitegemezi vya matokeo kwa sababu vinaonyesha matokeo ya kile kishazi cha kwanza. Njia nyingine ni matumizi ya viambishi vya masharti. Matumizi ya viambishi vya masharti, na kati ya vile viambishi vya masharti tuna kiambishi cha ki, nge ya masharti, tuna ngali, tuna vile vile viunganishi vya masharti. Kando na hivi ni viambishi, tuna viunganishi vya masharti. Viunganishi hivi vya masharti ambavyo pia vinatupa vishazi tegemezi ni kama vile ikiwa, kama, ikiwa, kama, endapo. Tuweza pia kuwa na kiunganishi kingine cha masharti kama iwapo. Kisha tupate mfano katika sentensi. Ungefika mapema ungeliwahi basi. Ungefika mapema ungeliwahi basi hilo. Ungefika mapema ungeliwahi basi hilo. Hapa tunaelekezwa na matumizi ya kiambishi nge, kiambishi cha masharti nge. Vile vile hapa tuna nge. Hivyo basi katika hii sentensi tunapata vishazi tegemezi viwili. Cha kwanza ni ungefika mapema na cha pili ungeliwahi basi hilo. Hiki ni kishazi tegemezi. Hiki kingine vile vile ni kishazi tegemezi. Haya, kwa kukukumbusha pia tulisema kwamba kishazi tegemezi hakiwezi kujikamilisha kimaana, lakini sentensi yetu hapa ina vishazi tegemezi viwili ambavyo vinakamilishana kimaana. Hiki cha kwanza ungefika mapema na cha pili ungeliwahi basi hilo. Twende kwa njia ya tano ya kutambua vishazi tegemezi katika tungo. Njia ya tano ya kutambua vishazi tegemezi katika tungo, ambapo tuna matumizi ya viunganishi vya kinyume. Hivyo basi lazima uwe ukiweza kuvitambua vile viunganishi vya kinyume katika sentensi. Mfano tuna japo, ingawa, ingawaje, licha ya. Hivyo ni baadhi ya viunganishi vya kinyume ambavyo vinatuelekeza kwamba pale pana kishazi tegemezi. Kwa mfano, licha ya kuonywa mara nyingi, Yona alitepetea kazini. Licha ya kuonywa mara nyingi, Yona alitepetea kazini. Hapa tunaelekezwa na kiunganishi cha kinyume licha ya. Hivyo basi kishazi chetu tegemezi hapa ni licha ya kuonywa mara nyingi. Hiki ndicho kishazi tegemezi. Unaweza kuwa pia na mfano mwingine. Iwapo utafika mjini kamsalimu dadangu. Iwapo utafika mjini kamsalimu dadangu. Pale iwapo utafika mjini, hicho kitakuwa ni kishazi tegemezi. Mfano mwingine, usalama ukiimarishwa, biashara nyingi zitanawiri. Usalama ukiimarishwa, biashara nyingi zitanawiri. Pale tunaelekezwa na kile kiambishi ki katika usalama ukiimarishwa. Hivyo basi, usalama ukiimarishwa katika hiyo sentensi, usalama ukiimarishwa katika hiyo sentensi ndicho kishazi tegemezi. Njia nyingine ya kutambua vishazi tegemezi ni matumizi ya viunganishi vya kuonyesha nia au lengo. Matumizi ya viunganishi vya kuonyesha nia au lengo. Nia pia tuweza kusema lengo au kusudi. Kuonyesha nia, lengo au kusudi. Kwa mfano, ili, hiki ni kiunganishi cha kuonyesha nia au lengo. Kwa ajili ya, pia inaonyesha lengo fulani. Kwa mfano, babu alimshauri ili arekebike. Babu alimshauri ili arekebike. Hapa tunaelekezwa lengo ni ili arekebike. Kwa hivyo hiki ndicho kishazi tegemezi. Njia nyingine ya kutambua vishazi tegemezi ni matumizi ya viunganishi ama vihusishi vya mahali. Matumizi ya viunganishi au vihusishi vya mahali. Hivi viunganishi au vihusishi vya mahali vinatupa vishazi vitegemezi vya mahali. Na vile viunganishi ama vihusishi tunaweza kuwa na hadi, mpaka, hadi, mpaka, mbele ya, nyuma ya. Vile vile tuna po, ko na mo kama viambishi vya mahali. Mfano katika sentensi, waathiriwa wengi wamehama mahali walipokuwa wakiishi. Ama waathiriwa wengi wamehamishwa walipokuwa wakiishi. Hapa kiambishi po cha wakati ndicho kinachotuelekeza kwamba hapa pana kishazi tegemezi na kishazi tegemezi chetu kitakuwa ni walipokuwa wakiishi. Vile vile tuna matumizi ya maneno kama vile mithili ya, ja, sawa na kama njia nyingine ya kukuelekeza ama kuwezesha kutambua kishazi tegemezi. Matumizi ya maneno kama vile, tuna maneno kama vile mithili ya. Neno lingine ambalo tunaweza kuangazia ni sawa na, kama na mengineyo. Mfano katika sentensi, watoto waliimba jinsi, tumie jinsi. Watoto waliimba jinsi walivyoelekezwa na mwalimu. Kwa hivyo jinsi walivyoelekezwa na mwalimu, hiki ndicho kishazi tegemezi kutokana na neno jinsi. Hivyo basi, hizo ndizo njia za kuweza kutambulisha vishazi tegemezi katika sentensi. Ikumbukwe kwamba vishazi tegemezi viwili vikiweza kuungana vinaweza kukamilishana kimaana. Na katika muundo wa sentensi, vishazi tegemezi huweza kujitokeza katika sentensi changamano. Vishazi tegemezi huweza kujitokeza katika sentensi changamano. Vile vile vishazi hivi tegemezi huweza kuwa na majukumu mbalimbali katika sentensi ya Kiswahili. Kwa kutaja tu mfano wa majukumu ya kisarufi ya vishazi tegemezi kama vile kutumika kama vivumishi. Mfano, wanariadha walioshinda wametunukiwa zawadi. Wanariadha walioshinda wametunukiwa zawadi. Hapa walioshinda tumeelekezwa hapa, kumbuka tumeelekezwa na o rejeshi. Walioshinda hapa ndicho kishazi chetu tegemezi. Hivyo basi hiki kishazi tegemezi, wanariadha hapa ni nomino. Hiki kishazi tegemezi hapa kimetumika ama kimefanya kazi ya kivumishi katika hii sentensi. Huo tu ni mfano mmoja wa jinsi kishazi tegemezi kinavyoweza kutumika kama kivumishi. Vile vile kinaweza kutumika kama kielezi cha wakati, kielezi cha mahali, kielezi cha namna au chagizo, na vile vile kiwakilishi au kiima. Katika mtihani wa kitaifa waweza kuambiwa uweze kutambulisha aina za vishazi katika sentensi, uweze kutunga sentensi kwa kutumia kishazi tegemezi ama kishazi huru, na vile vile kuweza kuvitambulisha tu katika utungo. Ingeweza tuweze kuainisha ama kubainisha vishazi katika sentensi moja tu kwa kuweza kukamilisha somo letu leo. Kwa mfano, baada ya kupoteza hela zake, tembo alijuta sana. Baada ya kupoteza hela zake, tembo alijuta sana. Hii sentensi ina vishazi viwili. Cha kwanza ambacho ni baada ya kupoteza hela zake na tembo alijuta sana. Hiki ni kishazi tegemezi na hapa tuna kishazi huru. Kishazi tegemezi chetu hapa tumeweza kuelekezwa na baada ya. Kwa hivyo tumeweza kupata kwamba kishazi tegemezi chetu hapa kimeweza kukamilishwa kimaana na kishazi huru. Hivyo basi tutaweza kufikisha hapo katika somo letu la leo. Tumeweza kueleza maana ya kishazi, tukaainisha aina mbili za vishazi ambavyo ni kishazi huru na kishazi tegemezi. Tukasema kwamba kishazi huru kimejisimamia kimaana ama kinatoa maana kamili hata kisipoandamana na maneno mengine, ilhali kishazi tegemezi kinategemea ama lazima kiambatane na maneno mengine ili kuweza kujikamilisha kimaana. Vilevile tumeangazia namna za kutambua vishazi tegemezi katika tungo ama katika sentensi ya Kiswahili. Basi tutaweza kufikisha hapo katika somo letu la leo. Mwalimu wako leo ni Caroline Purity kutoka shule ya upili ya Mang'u. Asanteni.